Quality imeamua Young Africans kuweza kupata matokeo ya ushindi, na hiki ambacho kimetokea leo ni maisha ambayo Young Africans wamezoea kuyafanya katika kuweza kupata matokeo chanya. Idadi ya magoli mengi kwa Young Africans, kwa namna ambavyo mimi ninavyotazama na hata ukienda katika rekodi unaona kabisa kwamba Young Africans imekwisha zoea. Kwa hiyo mechi imekuwa bora hasa kwa Young Africans, lakini kwa Polisi Tanzania imekuwa ni mbovu kwa sababu wamekuja bila adabu.
Kwa hiyo Polisi Tanzania kuheshimu Dar es Salaam Young Africa kwa upande wako?
Ndio maana wamefungwa wiki. Unapofungwa wiki, maana yake ulikuwa huna discipline ya kucheza na mpinzani wako. Hicho ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Kwa hata mimi binafsi nilijua tu lazima kama watakuja hawana discipline bora watafungwa za kutosha.
Japokuwa Dar es Salaam Young Africa wamepata ushindi wa mabao mengi, mabao 7, lakini wameshindwa kuzuia pasi na wao kuruhusu goli. Tunaona Masalanga leo ameanza, lakini ukuta wake na kina Frank Assinki wamefanikiwa kuruhusu goli, tena goli la kujifunga, na imekuwa ni kama hali ya kawaida kwa kikosi cha Yanga. Inapotokea mipira ya set pieces inakuwa inawasumbua sana. Hii unalizungumziaje?
Of course mipira ya cross Tanzania timu zote zina changamoto hiyo, lakini katika kile ambacho Young Africans wamekifanya kuruhusu goli moja, kama ilivyokuwa kanuni ya mpira, one mistake one goal, ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Maanake ukiangalia hata namna ambavyo goli linafungwa ni kumisi kwa mawasiliano ya kinywa kati ya golikipa na safu yake ya ulinzi, ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Ni issue ya normal, lakini Masalanga anapaswa kujirekebisha pia katika kuweza kukumbusha defenders wake kuwa kumakinika kwenye game, ndicho ambacho kimekwenda kutokea.
Katika mchezo wa leo, unahisi Yanga walikuwa bora zaidi wapi, katika eneo gani?
Young Africans imekuwa bora katika maeneo yote na ndio maana imefunga magoli ya pande zote tatu, kulia na kushoto na kati. Utakapokuja kwa discipline ambayo si nzuri, manake moja kwa moja Young Africans itakwenda kukuadhibu tu vizuri sana.
Leo ni unbeaten ya 26. Ni kama vile Dar es Salaam Young Africa na michuano hii ni kama mgonjwa na hunyi. Ili unalizungumzia?
Young Africans ndio timu bora kuliko timu yoyote Tanzania kwa sasa. Narudia tena, Young Africans ndio timu bora kuliko timu yoyote Tanzania hii.
Ndio.
Unabisha, chukua mkeka wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia chukua mkeka timu ambazo zimekwenda katika hatua inayofuata kwenye michuano hii, ni timu ipi ambayo imepata matokeo ya kishindo zaidi? Ni Young Africans. Kwa hiyo ni jambo ambalo wala halihitaji ramli. Young Africans ni bora kwenye maeneo yote, ima unataka au hutaki. Na hili sio swala la ushabiki, hii ni takwimu ya kitaaluma. Yanga ndio timu bora kuliko timu yoyote.
Unaiona nafasi ya Dar es Salaam Young Africa kwenda kutetea taji lao kwa hiki ambacho kinaendelea katika michuano hii?
Of course imekuwa ni tabia za kibingwa. Mimi ndo nashangaa kuona mtu anasema kwamba Yanga imeshuka kiwango. Naomba takwimu, na mnaowapelekea maiki muwahoji, imeshukaje kiwango? Inaburuza mkia, iko nafasi ya tatu, imeruhusu magoli mengi, inafunga magoli machache. Sasa kama timu haipo kwenye maeneo yote, imeshukaje kiwango? Ndio mimi nasema Young Africans hata sasa hivi ukiniambia usajili wao umefeli, umefeli kinamna gani? Sioni kama umefeli, kwa sababu ndio timu ambayo inaongoza ligi, ndio timu ambayo inafunga magoli mengi, ndio timu ambayo inaongoza kwa kona nyingi, ndio timu ambayo inaongoza kwa clean sheet nyingi. Hayo imeshuka wapi? Sasa labda kama wewe mchambuzi au mdau wa soka umenizidimie, naona, lakini sio kweli.
Unakizungumziaje kiwango cha Depu, hat-trick yake ya kwanza katika michuano ya CRDB?
Of course kwa namna ambavyo navyoona washambuliaji wasipoangalia msimu huu, Depu anaweza kuwa Mwalimu Nyerere wa wafungaji katika ligi yetu, kuwa Mwalimu Nyerere wa wafungaji.
Anaweza kuwa
Yes, kwa hiki ninachokiona Depu unakwenda kumwangalia ameingia dirisha dogo, lakini anachokifanya ni tofauti na wale ambao wanaimbwa sana.
kwa namna gani? Kwa namna gani?
Depu ni mchezaji ambaye wakati anakuja rekodi zake hazikuwa nzuri huko alikotoka, na alibezwa sana kwamba ana goli moja katika takriban mechi 19 huko, lakini mpaka dakika hii wewe una lipi la kusema kuhusiana na Depu? Huna, maanake Depu mmoja mwalimu sita. Huo ndio uhalisia, ima unataka au hutaki. Kwa nini nazungumza hii kwa fact? Depu amekuja dirisha dogo, mwalimu ameingia dirisha kubwa, si watu wacheza eneo moja, si ndio? Aya, nani anaongoza kwa magoli? Depu anaongoza kwa magoli na amepiga mpaka hat-trick. Unaelewa vizuri? Kama timu yako haina propaganda utafanikiwa, lakini haya anayoendelea wanawaumiza watu. Depu ni habari nyingine shaka.
Tukimalizia kwa mwalimu Pedro Goncalves, Ni kama vile watu wengi ama walimu wengi wameshindwa kumuelewa. Ametoka mchezo mmoja kabla ya Singida amecheza dabi na kiwango kilikuwa chini sana ya timu yake, lakini alivyorejea katika ligi kuu ya NBC na Singida tukaona kiwango chake, lakini leo ameonyesha sura nyingine. Unamzungumziaje mwalimu Pedro Goncalves?
Kocha Pedro hatabiriki, inategemea na mgonjwa amekujaje ili amtibu. Huo ndio uhalisia.
Ndio.
Na ukiangalia hata kwenye dabi, si kana kwamba Yanga ilipotea, ilikuwa ni discipline ya kucheza kulingana na namna ambavyo Simba walivyoanza kikosi chao. Kumbuka Simba ilikuwa wanaitaka mechi kushambulia mwanzo mwisho. Na ndio maana kwa kulinda heshima ya kutofungwa mara kutofungwa ikabidi aje na mpango mkakati ule. Lakini mpaka dakika hii kama umekuja kindezi Depu, ni kwamba kocha anakupasua. Ni kocha ambaye hatabiriki. Inategemea na wewe umekujaje, atakushona. Huo ndio uhalisia.
Tutegemee hiki ambacho tunachokiona katika hatua zinazofuata.
Of course mpaka dakika hii kwa namna ambavyo ninavyotazama, ikitokea Yanga kupoteza mechi ni kwa bahati mbaya sana sana. Hii gari ishawaka ndio ishaondoka.
Kinakupa jeuri gani kusema hivi?
Ubora wa kikosi Yanga Africans na hiki ambacho amekifanya. Narudia, Yanga ndio timu bora kuliko timu yoyote mpaka dakika hii. Hilo alihitaji mjadala.
Ndio.
Yoyote anayesema Yanga imeshuka kiwango anipe takwimu, tuache uhuni. Angalia wachezaji wote ambao wanaopromotiwa hawana magoli, wanahangaika wacheze mpira. Unajua kuna kufurukuta na kucheza mpira.
Kuna kufurukuta.
Leo mtu amekuja amedirisha dogo mpaka dakika hii. Libasegesi kaingia dirisha dogo, si ndio?
Ndio.
Ana goli ngapi CRDB?
Cheza winga.
Ana goli ngapi CRDB?
Sina takwimu zake.
Haya, huyo Buba ana goli ngapi? Ana goli 3 mpaka dakika hii.
Ndio.
Libasa ana goli ngapi? Na ukiangalia intensity ya Polisi Tanzania na B19 tofauti hata kwenye msimamo wa championship. B19 inapumulia mashine, uongo kweli? Ina alama chache sana, lakini Polisi Tanzania iko nafasi ya 5. Kwa hata intensity ambayo umetuonyesha leo ni nafasi ya 5 aliyokuwa nayo. Una goli ngapi? Sasa hapo unaweza kujipima mwenye maji na mafuta yanajitenga. Kati ya wale wanaowapromote sana wana nini kwenye pichi? Na hawa ambao wanaonekana kama wameshuka kiwango wana nini kwenye pichi? Ndio maana nimekupa Buba na goli 3 katika mechi zake mbili ambazo amecheza CRDB Federation. Depu ameingia dirisha dogo ana goli zake za kumwaga mpaka dakika hii. Una hoja ya kusema wewe mchambuzi ambaye umenizidi mia mdau wa soka? Maana nataka nimpige kelele, si ndio? Yes, kwa sababu mpira ni takwimu. Alikuja hana kabezwa. Nao anafanya kitu kizuri. Wewe unakujaje kupinga fact unayosema mimi? Maana yake ukipinga fact unakuwa unapiga kelele tu. Yes, leta swali lingine.
Nikushukuru sana.